Kwanza viongozi wakuu wako makini wa kwenye Chama cha Mapinduzi, hawafanyi vitu kwa ajili ya wewe ni nani, wewe ni mtu gani, wewe ni una umaarufu gani. Wanachofanya ni ile wewe una dhamira gani na Chama cha Mapinduzi, una uaminifu gani, una imani gani, umeelewa? Na msimamo wako ukoje? Sio mtu labda wa kuonea watu, mtu ambaye wa kwenye haki, sio mtu wa kuyumbishwa. Kwa hiyo yani kuna uhakika kupata kiongozi mzuri, na hata viongozi wanawekwa hapa nao lazima walinde nafasi zao, kwa sababu kama usipokuwa mzuri kama ulivyotegemewa, sio dhambi. Hata mkibadilisha kila mwezi, kwani kuna dhambi? Kwani ukiweka mtu alafu unamwona huyu hafai, akitolewa akiletwa mwingine ni dhambi? Wakati mna hazina hapo, makontena yamejaa watu, kuna matatizo gani? Kiongozi anayepatikana kwenye Chama cha Mapinduzi, sote wanapatikanaga viongozi wazuri tu. Kwa hiyo yoyote atakayeteuliwa na vikao vya juu atakuwa mzuri tu, sababu kwenye Chama cha Mapinduzi kifikia ngazi hizo hakunaga mbaya, wapo wengi wazuri. Kwa hiyo yoyote atakayeletwa hapa ni mzuri tu. Sasa inategemea, huu ni mkutano wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mtu ambaye kusema kwamba utamconvince awepo kwenye Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mkutano, wapo kwa sababu wanaona hali ya watu jinsi walivyojaa, wengine sio wajumbe lakini wapo wanapenda chama chao cha Mapinduzi, wengine hawajalikwa hata kuimba lakini wanaimba wenyewe kwa kupenda, kama umeona pale kina mama pale nje. Sasa watu kama hao ni sawa, lakini wako watu ambao huwezi kumwambia ingia Chama cha Mapinduzi. Huko mtu anapinga chote hata kiwe kizuri. Sasa kwa mtu kama huyo hapana, ila kwa wale ambao wataona kwamba hiki ni chama kikubwa, chama ambacho ni kizuri, chama chenye haki na kila kitu, watapatikana, watakuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Mabadiliko siku zote yanatija, na Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho pekee kina hazina kubwa ya viongozi. Kwa hiyo hata kama kiongozi akiteuliwa ambaye si sahihi au alikuwa sahihi lakini atakuwa yuko tofauti na mwongozo wa chama, basi atatoka tu. Maana wako wengine wanakingoja iko cheo, wako wengi tu. Kwa hiyo hiki chama kina hazina kubwa.